Shalom, shalom wana wa Mungu, tunawasalimia wote na karibuni katika unabii wa mwaka mpya ujao wa 2024. Mtangazaji wako naitwa Peter Ntake, nipo pamoja na ndugu yangu Alex na tupo na mtumishi wa Bwana Nabii wa Ishara Tanzania. Leo ni siku ya kipekee sana. Mioyo ya Wakristo na wa Tanzania wengine na watu wote kwa ujumla tunafurahia kwamba hatimaye tumefikia mwisho. Mungu ametupa neema ya kumalizia mwaka kwa mara nyingine tena, tunakaribia kuona mwaka mwingine mpya. Ni utaratibu wa kawaida katika vipindi vyetu vya unabii wa kila mwezi na kila mwaka, hasa tunapofikia majira na nyakati kama hizi ambazo tunaenda kumalizia mwaka na kuanza mwaka mwingine mpya, ule ambao Bwana amekuwa ametukirimia kwa wakati huu. Leo ni siku ya mwisho kabisa ya tarehe 31 Disemba mwaka 2023. Tuko Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Hakimu. Mungu ametukirimia, tunatimiza mwaka mmoja wa huduma, lakini pia tunatimiza pia na mwaka 2023 tunaenda kukaribia kumaliza. Labda nimkaribishe mtumishi wa Bwana apate kusalimia watu wanaotufuatilia na wanaotutazama kwa wakati huu. Karibu mtu wa Mungu.
Amen. Mtangazaji, nakushukuru sana kwa ajili ya fursa hii ambayo imekuwa mara nyingi ikitokea mwisho kabisa wa mwaka kwa ajili ya kutoa taarifa za ulimwengu, taifa na taarifa muhimu sana ambazo zitawafanya watu wajiandae kiroho na wengine wajiandae kabisa katika kimaisha kwa ajili ya kupambana na mwaka ujao.
Na
Shalom, shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, mtabiri mkuu wa mambo ya taifa, mataifa pamoja na watu, kama wengi mlivyonizoea na mlivyonifahamu. Na niko hapa tena Lango la Baraka katika madhabahu yetu namba 2 Tanzania kwa ajili ya unabii. Sijui kuna nini leo kutoka kwako mtangazaji.
kikawaida huwa tunakuwaga na unabii wa kila mwezi, lakini kwa kuwa leo ni siku maalum kabisa ya mwisho wa mwaka, tunaomba kipindi hichi kiende maalum kwamba tunaenda unabii wa mwaka wote kwa ujumla, ingawa kule mwishoni kwa kidogo atagusia kuhusiana na unabii wa mwezi Januari unaokuja, lakini kwa kuwa leo ni siku ya kipekee na siku yetu ya mwisho ya mwaka, tutalenga kipindi kiwe katika muonekano wa unabii wa mwaka. Jiandae kusikia kile ambacho Mungu anakusudia kusikia katika maisha yako na uweze kujua nini cha kufanya katika mwaka huo mpya unaokuja kwa ujumla wake. Uzingatie vitu gani, ufuatilie vitu gani, vitu gani uviepuke, vitu gani vya kuviombea, na vitu gani kama ni baraka ambazo Mungu amekukusudia basi ujiandae kuzipokea na kuzifanyia kazi. Mtu wa Mungu, leo ni Disemba 31. Tungependa tuanze na unabii kuhusiana na nchi yetu pendwa tuipendayo sana na tunaoishi humu, nchi yetu ya Tanzania. Tutaenda kusikia kile ambacho Mungu amekusudia katika taifa letu la Tanzania na mataifa ya jirani haya ambayo yanatuzunguka kwa ukaribu. Karibu mtu wa Mungu.
Amen. Nakushukuru sana kwa ajili ya kunipa fursa hii kwa ajili ya kuwapasha watu ambao haswa waombaji kwa ajili ya kuiombea nchi yao na kuombea dunia kwa mwaka huu. Ni vizuri sana watu kuomba ndani ya ramani au kuomba katika kitu wanachokijua. Unajua, mwaka uliopita tumetikiswa na masuala ya mafuriko ambayo niliyasema mwanzo wa mwaka.
Ndio.
Sasa mwingine anaweza kaingia mwaka huu akaendelea kuomba na mafuriko, nakemea mafuriko, kumbe roho imeshabadilika. Nije nikufahamishe tu kwanza, kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 inazungumza kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo mwaka 2024 unaoanza kesho, amini kesho manake kesho, kwa maana unakuja na mambo yake tofauti kabisa na mwaka 2023. Kwa sababu hiyo kila mmoja anapaswa ajiandae kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko yanayokwenda kutokea. Jambo la kwanza kabisa, malaika wa anga la dunia anabadilishwa, anawekwa mwingine.
Malaika wa anga la kila taifa anabadilishwa, anawekwa mwingine. Hii ni utaratibu wa Mungu kwa sababu ya kuhakikisha kila jambo kwa majira yake linafanyika kwa ufanisi. Sasa ni 2023, kesho na ndio mwakani, maana baada ya masaa machache tunaingia mwaka ujao wa 2024. Sasa tunakwenda kuangalia ni malaika wa aina gani anasimama mwaka huo na nini kinatokea. Tunakwenda kwa maandiko, ndio maana nimekwambia soma Mhubiri sura ya 3, utakuta kila jambo na wakati wake. Sasa utaambiwa kinachokwenda kutokea. Haya ndio mambo ambayo Mungu amenifunulia tena mwaka huu kama anavyonifunulia miaka yote, na hakuna linalodondoka, yote hutimia na hutokea kwa ukamilifu, kwa sababu nimejitahidi sana kumfanyia Mungu kazi hii ya unabii kwa uweredi na kwa ukweli, ili kumpa heshima inayostahili Mungu, sio kwa kubahatisha. Ninaposema mwezi huu, maanake ni mwezi huo. Siwezi kusema mwezi huu Afrika wa miezi mingine. Kwa hiyo ninaposema mwaka huu, maanake hilo jambo nitakalolisema ni la mwaka huu wa 2024 unaoanza kesho, sio la mwaka mwingine. Maanake ni unabii unaolenga majira yake na wakati wake. Huu ndio unabii wa mwaka 2024 na haya ndiyo yatakayotokea. Na leo tunazungumza hapa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, tukijiandaa kuingia 2024. Roho kuu itakayotawala juu ya anga ni roho ya nyoka na roho ya mnyama. Haya ndio mafumbo magumu ya Mungu, ambapo nabii yoyote ambaye amezama kwa Mungu lazima yafahamu. Unaposema nimeona hivi, nimeona hivi, kwa roho ipi inayosababisha hayo? Ndio maana wanaotabiri bila kujua ni roho gani inayosimama huwa hawatabiri katokea. Yanatokea mambo tofauti na yanafanyika mambo visivyo. Kwa sababu hiyo ni majira ya nyoka na mnyama. Matukio ya nyoka na mnyama ndiyo haya ambayo yatakwenda kutokea. Yaani tabia za nyoka na mnyama ndio zitadhihirika kwenye huo mwaka. Mungu atusaidie. Kwa sababu hiyo dunia itazungukwa na roho kubwa kabisa ya uongo, ikiambatana manake na dini za uongo, ushirikina, uchawi, makafara ya damu na uovu kupata nguvu. Yaani uovu manake mambo yale ya kifrimasoni, yale mambo ya kishetani shetani kupata nguvu mwaka huo. Kwa maana hiyo kanisa linatakiwa lijiandae kushambulia. Sasa mambo ambayo nimeyasema hapa nitayafafanua vizuri baadaye. Sasa nishuke kuanzia Tanzania. Hizo ni roho tu zitakazofanya kazi na namna yake. Tanzania tunategemea msiba wa kitaifa ama misiba ya kitaifa, hilo linakwenda kutokea mwaka huu. Uharifu wa mali Tanzania unakwenda kutokea, viongozi wajiandae. Moto, ingawa si kwa sana, kwa sababu kunaonekana kutakuwa na hasara, moto utahusika kwa Tanzania, hasara. Kwa hiyo moto unaweza ukahusika japo si kwa sana, lakini upo unaonekana. Lakini roho itakayofanya kazi kubwa kabisa kwa nchi ya Tanzania ni roho ya wizi, wizi wa fedha za umma, mapigano na mauaji yatakayohusu uhalifu na wahalifu. Maaskari watashughulishwa kuliko kawaida mwaka huu. Maaskari wetu watashughulishwa kuliko kawaida mwaka huu. Kukitokea uchokozi wa vita si ajabu, japo kwamba sijaonyeshwa, lakini nchi inaingia katika majira ya mapigano ya Tanzania. Sasa uhalifu wa ndani unaweza yani bila shaka huo utazuka na watu watashuhudia kabisa, na mkuu wa polisi aweze kujiandaa vizuri kukabiliana na uhalifu. Lakini nizungumzie chama cha CCM kitaondokewa chenyewe. Kuna watu wanaondoka na ni watu wenye nguvu kwenye hicho chama. Kitaondokewa maana yake miongoni mwa hiyo misiba itakuwa ni watu wa CCM, na si wa CCM tu, na chama chochote chenye majina yanayoendana na haya Ama tofauti, wanaweza wakatimiza huu unabii wa misiba mikubwa ya kitaifa. Kwa hiyo akifa mtu wa chama kingine lakini ni mtu mzito, ujue hili la msiba wa kitaifa limetokea, sio kasema hili labda ni lingine. Zanzibar nako kuna msiba wa ghafla, lakini pia kuna usaliti wa viongozi kusalitiana na mifarakano ya kisiasa kule Zanzibar. Lakini mambo mengine ninayotaka kuelezea Tanzania ni kuwa makini na mlipuko wa ugonjwa utakaolipuka kwenye dunia, na ukiingia Tanzania utaleta athari kubwa na kuua watu wengi ukiingia, kwa sababu uwezo wa watu kuweza kupambana na kuzuia upo, wanaweza kupambana, lakini kuna ugonjwa utazuka. Sio ugonjwa tu, hata magonjwa mengi yatazuka, sio kwa watu tu. Naona magonjwa kuzuka kwa watu pamoja na mimea. Yaani mwaka kesho ni kuna uharibifu wa hali ya juu, sio kama mwaka huu mambo ya mafuriko, si maandamano na nini, ni uharibifu wa hali ya juu. Hautakuwa mwaka halisi kwa ajili ya mvua, japo mvua kila mwaka lazima zinyeshe. Sio mwaka wa mafuriko, isipokuwa sehemu itakaponyesha mvua hailengi kustawisha mazao, bali kuharibu na kuleta mauaji. Sasa ni kwa njia ya mafuriko ama radi ama chochote, mimi sijui. Nachojua mvua ya kawaida si mwaka huu. Mwaka huu kutakuwa na mvua ambazo zikinyesha ni za kuleta maangamizo, na haionyeshi ni mafuriko, inaonyesha tu mvua hazipo za kuweza kuleta madhara, isipokuwa mvua za uharibifu tu kama vile wa mimea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mvua ikileta madhara ni kuua kabisa kwa Tanzania, na inaweza isiwe mvua pia, yaani haionekani maji. Kwa hiyo kama ni maji haiwezi kawa mvua, maana yake inaweza ikawa ni tukio lolote, lakini si kwa msingi na kwa msisitizo. Haipo dalili ya mvua kuleta maafa makubwa, isipokuwa hayo maafa ninayoona yanakwenda kutokea na vifo. Kama inanyesha mvua, ni mvua ya ajabu. Si nimekwambia kuna ushirikina? Si nimekwambia kuna ushetani? Kwa hiyo inakuwa ikinyesha inakuwa sio mvua ya kawaida ya mvua, ni mvua ya kufanyiza, mvua ya kukusudia tu kufanya mauaji, na wala kuonyeshi kuwa kutakuwa na mafuriko. Kwa hiyo ikinyesha mvua, mkiona imenyesha imeua, sio mvua zile za kawaida za Mungu zile, ni mvua ya ushetani, maana ni majira ya nyoka na mnyama. Nadhani mnanielewa vizuri.
Ya, tumekuelewa.
Sio mwaka wa mvua, bali ni mwaka wa uharibifu ambao ikitumika mvua ni roho ya uharibifu imeitumia, lakini si mafuriko, hakuonyeshi mafuriko. Na ikitokea mafuriko ni kweli, lakini si yale ya kawaida ya kiungu watu tuliozoea kwamba mafuriko ya majira ya mafuriko, ni ushetani umehusika moja kwa moja, na hiyo ndio hali halisi. Nitoe tahadhari. Benki Kuu ya Tanzania kuingia kwenye hasara inaonyesha wazi kabisa itakumbwa na tatizo la hasara ya kifedha. Kivipi? Nimekwambia roho ya Tanzania itakayotawala ni wizi, uharibifu na uhalifu. Kwa hiyo wizi wa fedha utafanyika sana Tanzania mwaka huu wa 2024, na mashirika yatakayohusika, mashirika yote yenye majina T yatahusika kwenye hatari za kufiwa, hatari za kufukuzwa viongozi, hatari za uharibifu wa uchumi na mali za umma, pamoja na uharibifu wa kifedha, yani matumizi mabaya ya fedha. BOT mojawapo, TANAPA ni mojawapo, TANESCO ni mojawapo, na taasisi zote zenye herufi TBK. Na maeneo yatakayoleta maafa na mauaji na maangamizo ama vifo, miongoni mwao ni majina hayo hayo ninayoyasema, TBK. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kanisa moja kubwa Tanzania, kwa Tanzania linaonekana kwamba linaweza likapatwa na niseme tu wazi kabisa, ni kanisa ambalo wanatakiwa waombe, watapata msukosuko wa kiimani, lakini sio tu msukosuko, kuuguliwa na kuondokewa. Roman Catholic. Roman Catholic. Lakini bahati mbaya hii ya Roman Catholic imeonekana pia katika anga za dunia. Kwenye anga za dunia Roman Catholic imeonekana pia itauguliwa na kuondokewa na kiongozi wa kidini ambaye ana jina kwenye taasisi hiyo. Kwa maana nyingine, lolote laweza likatokea kwa kiongozi wao yote mkubwa. Sijui tuko pamoja? Labda nizungumze kwa umakini sana, kwa sababu juzi kumetrendi habari za papa. Huyo papa mwenyewe mwaka unaokuja anaingia majira ambayo anatakiwa kuondoka ili mwingine aingie. Sijajua ni uchaguzi ama ni kifo ama ni kuondolewa. Yaani anaingia majira ambayo kunafanyika jambo la kutaka aingie apatikane kiongozi mwingine, kama vile uchaguzi. Lakini wakati huo huo huko ambako wako walipo huko Vatican na Rome, kote kunaonekana kutatokea mgogoro wa uongozi pamoja na msiba utakaopelekea kutafuta nafasi hizo kujazwa na wengine. Hii ni kuwasaidia Wakatoliki waombe, sio kwa njia nyingine. Niweza kumalizia tena maeneo haya muhimu ya nchi hizi za karibu hapa. Kenya kutazuka mapigano na mauaji na uhalifu utakaohusisha wanajeshi. Kwa hiyo maaskari wa Kenya watatumika sana kukabili hali hizo. Pia vifo vya kitaifa nchini Kenya vimeonekana wazi. Uhalifu, mali na fedha za umma pia nao watakabiliana navyo. Uganda inaonekana itaondokewa, lakini Uganda sio kuondokewa kawaida. Ijiandae kwa ajili ya maji yatakayoleta zoazoa ya kuzoa watu na kuua watu wengi. Yaani mvua za Uganda mwaka kesho ni za mafuriko na kuzoa watu wengi. Waombe ili Mungu aweze kuepusha hilo, itasaidia sana. Rais wa Kenya yeye atapitia katika hatari ya maisha, yani atapitia katika hatari ya maisha, manake mapigano, yani atakuwa katika hali ya kupatwa na tukio la ghafla, uwezo wa kupata tukio la ghafla ama kuondokewa ghafla ama kuondoka ghafla. Kwa maana nyingine, alindwe rais wa Kenya mwakani kuliko mwaka huu, kwa sababu Kenya yenyewe inafiwa mwaka kesho, kuna msiba na wenyewe pia wa kitaifa. Sasa wamlinde rais wao, sasa rais wao anaonekana ataondokewa ghafla ama kuondoka ghafla. Kuondoka kwenda wapi mimi sijui, wamlinde. Labda kama tunaweza tukaenda mataifa mengine tumalizie.
Naam, tuendelee na mataifa mengine. Karibu mwenzangu.
Shalom. Nikusalimie mpendwa.
Naona inasumbua
Kusalimie mpendwa. Ni siku yetu ya unabii na tupo ndani ya Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Kimu. Pamoja na mtumishi wetu Nabii wa Ishara Tanzania. Pia unaweza ukapata mawasiliano, ukamtafuta, ukawasiliana naye kwa ajili ya kupata unabii kwa mwaka huu kupitia namba 0715 64 51 50.
kwa mwaka huu. Yes,
Narudia 0715 64 51 50. Mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, tumeweza kusikia unabii kuhusu taifa letu pendwa la Tanzania pamoja na mataifa madogo ambayo yanatuzunguka, lakini taka tuweze kujua mataifa makubwa na dunia kwa ujumla, tutegemee nini ndani ya mwaka ujao tunaotegemea kwanza baada ya muda sio mrefu, mwaka 2024.
asante, nimekuelewa.
Amen.
Kwa ujumla asante sana kwa ajili ya hilo mtangazaji Alex. Ni kwamba tuanze na mataifa ambayo yamefuatiliwa sana.
Amen.
Israeli wanaingia kwenye mapigano tena mwakani. Nasikitika kusema hivyo. Russia watakuwa kwenye mapigano tena. India, Iran, Iraq nao wote watakabiliana na mapigano na majanga ya ajali na matukio ya ghafla yatakayoleta hatari kwenye mataifa yao, wakiambatanishwa na baadhi ya magonjwa kwenye baadhi ya hayo mataifa niliyotaja. Taifa la Yemen ambalo ni kihelehele kwa sasa hivi likijitutumua kama linaweza likamwonyesha adabu Israeli. Nasikitika kusema kwamba Yemen mwaka kesho wanakwenda kupata shoti kubwa sana kwenye masuala ya kiuchumi. Narudia tena, na mfuatilie mtaona Yemen inakwenda kuingia kwenye shoti kubwa ya kiuchumi kwenye taifa lake, Sijajua itapigwa, sijajua itapatwa na nini, lakini kinachoonekana ni miongoni mwao Yemen itahusika kwenye mafuriko, itakumbwa na mafuriko Yemen ya kuleta hasara, lakini Yemen itakumbwa na hiyo hasara kubwa, lakini pia itakumbwa na magonjwa. Kuna magonjwa yatatokea nchi ya Yemen. Sio tu Yemen peke yake, nchi ya Philippines itahusika kwenye hilo. Nchi ya Philippines itahusika kwenye hilo, mafuriko pamoja na haya mambo mengine. Lakini mataifa kama Pakistan, China, Pakistan itahusika pia katika mafuriko yatakayoitia hasara hiyo nchi, lakini pia janga la ugonjwa litainyemelea hiyo nchi, lakini pia linaweza likageuka likawa janga la mapigano vyovyote vile, lakini nilichokiona ni janga la hasara litakaloitia hasara hiyo nchi ya Pakistan ikiwa miongoni mwao, ikishirikiana na hiyo Philippines. Lakini China, Pakistan, hapa ni kwa jambo moja watahusika na jambo moja litakalokwenda kuwakumba haya mataifa. China, Pakistan, Philippines, nchi kama ya Chile, Australia, South Africa vitakumbwa na uharibifu wa mali na hatari ya vifo, lakini vinavyotokana na mafuriko. Baadhi tu hapo ndio utaingia kwenye mapigano, lakini kubwa linaloonekana mafuriko. Kwa mfano China yenyewe ni zoazoa ya mafuriko sio ya kawaida mwaka kesho, huu mwaka 2024. China waombe. Let me repeat it in English. Kenya, you need to pray for your president because there is a risk of death which will be around your president. You need to pray for him, protect him more than ever. Next year, I mean that 2024. And also Israel, Russia, India, Iraq, Iran, there is a fighting, battling, and disasters which will occur according to the accident and fighting. But as I said, Yemen, you're going to face the shake of economy. The economy of Yemen will shake because of flood and fighting. And others, it's like diseases which will occur, outbreak like that, you can say, the outbreak that will occur in your nation, Yemen. China, Pakistan, Philippines, Australia, South Africa, you need to prepare for the flood next year, 2024. This was officially, nilikuwa nazungumza maalum kwa sababu there are some people who follow my page, wakati mwingine huwa wanaamua kuchukua clip kwa ajili ya kurusha watu wakasikia. So at the same time here, before I speak it in Swahili, let me also talk about the other things which are very important here. The other nation which will be, the name starts with these letters A J S P Y G C U L. There will be also flood. They will face the flood, and also the citizens will fight against their leaders among these nations. They will be fighting against their leaders, they will fight against their leaders among these nations that I mentioned here, which about the nation which starts with the letter A J S P Y G C U L. You need to pray for your nation. And let me also say this officially. The world will face a risk of accident, a big and a lot of accidents and manipulation by using faith or the other manipulations which will make people to, nitazungumza kwa lugha ya kawaida pia, will make people To shake economically, will make the nation to shake economically, but there will be outbreak in the world, will be heard in the media also. A lot of death and also fighting against the faith. I mean that Christians should prepare because their churches around the world will be battling against their enemies. And also, leaders of the world will mourn next year. They will cry for the big leaders among other, between the other certain nations. Those who will die will die according to the times and season, and the other maybe will die according to the battle which is going on, maybe pressure and whatever. But there is a death, a big death 2024. Nimezungumza hiyo kwa makusudi kwa sababu ya kipengele kizima cha Kiingereza kiweze kwenda kama kilivyo. Lakini sasa nitakwenda katika hali, nilishazungumza Kiswahili, nitakwenda katika hali kisha kurudia mambo ya dunia. Amen. Mataifa ambayo nimeyataja hapa, nimeshataja China, Pakistan kwa Kiswahili, nimeshaelezea, lakini mataifa ya herufi A, J, S, P, Y, G, C, U, L, uhalifu wa mafuriko na maandamano pia yatakuja kwao. Habari kuu za dunia itakuwa ni kati ya viongozi wakuu katika taasisi kuu za dunia na za kidini katika utawala watapingwa na kupigwa vita mwaka huu unaokuja, lakini kutakuwa na misiba ya hao viongozi na misiba mizito mizito ya makundi ya watu wengi, na kutatokea kujiudhuru kwa viongozi mwakani, kitu ambacho kitakuwa yani watu watakuwa hawajakizoea. Lakini pia kutatokea mapambano dhidi ya makanisa duniani. Makanisa yatapigwa vita kabisa, watu watashuhudia makanisa yakipigwa vita waziwazi. Na nimezungumza, nikimalizia hapa ni kwamba kanisa la Rome, Roman Catholic, wao wanatakiwa waombee viongozi wao kwa sababu kutakuwa na mtikisiko wa viongozi utakaoambatana na magonjwa na vifo na msiba. Sasa hujui kitamlenga nani katika hilo taasisi. Nimeiona wazi. Nimeiona wazi. Lakini watu wengine ambao wanatakiwa waombe sana mwakani, taasisi ya TAG waombee viongozi wao, lakini pia taasisi ya TAG kutakuwa na mapambano ya uongozi wao wenyewe kwa wenyewe. Mimi nasemaga hivi kama utani tu hivi, TAG waombee uongozi wao, na mimi nasema kwa sababu ya kuwasaidia, waombee mapema. TAG waombee viongozi wao, kutakuwa kuna msiba utaohusu hiyo taasisi kwa watu wazito kwenye hiyo taasisi. Misiba inaweza ikawa sio msiba mmoja ama ukawa mmoja lakini mkubwa, ama ikawa zaidi, lakini itakayogusa na kutikisa hiyo taasisi mwaka huo. Lakini pia magombano ya viongozi nimeona kwa TAG, wanapaswa waombe, itasaidia sana watakapokuwa wameomba. Na wengine wanachukia wakisema, wakiambiwa hii kitu wanachukia, lakini hata uchukie ni kwamba ni spirit na ndio ipo hivyo na itatokea hivyo. Nikimalizia hapa, nimesema kuna milipuko ya ugonjwa na wengi wasipo dhibiti mapema, maana yake ni kwamba kutatokea vifo vya watu wengi vinavyotokana na magonjwa yatakayokwenda kulipuka kwenye anga za dunia katika mataifa kadhaa. Nimesema ikiingia Tanzania italeta maafa mabaya zaidi, kwa sababu nchi iko majira ya vifo na magonjwa pia. Na vita ndio itatawala kwenye dunia, mapigano na vita kuliko mwaka huu. Mwaka kesho vita vitazuka kweli kweli tena, mapigano kwenye dunia yatazuka, damu itamwagika sana mwakani, unaweza nikasema kuliko mwaka huu. Yaani ndio kinacholengwa kutokea. Lakini magombano na kutokubaliana, ile hali ya kutokubaliana, hawa hawataki, hawa hawataki hivi, itakuwa kwa wingi sana. Uchumi wa dunia utayumba na viongozi wengi watatikiswa kwenye viti vyao ili waondoke kwa vifo ama kwa kujiuzuru na kung'olewa. Nadhani mpaka hapo naona hapa nimeshamaliza safu yangu.
Mtazamaji wetu unayetufuatilia, tupo Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Hakimu. Unaweza ukawasiliana na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, namba 0715 64 51.
Tumeshatoa namba, wameshaichukua, hakuna haja ya kurudia. Hakuna haja ya kurudia kwa sababu tayari iko kwenye video. Hiyo iko kwenye video, hiyo haina haja ya kurudia sana tena, maana tuko kwenye video live.
Tunawashukuru watazamaji wote mliokuwa mnatufuatilia. Labda neno la mwisho la kumalizia kuhusiana na mwezi Januari.
Neno la mwisho la kuwasaidia watu ni kwamba unapoingia mwaka alafu hujui kitakachotokea ni hatari sana kuliko ukijua. Mungu alipotoa huduma tano alitoa anasema ili awakamilishe watu wake. Yaani unaweza ukawa na mchungaji lakini nabii unapaswa umpate nabii ambaye ni wa kweli, lakini akwambie habari unazopaswa kuombewa, kuziombea, kwa sababu usipoziombea unapatwa kama mwivi. Yaani unavamiwa kama mwizi anavyoingia kwenye mji. Kwa sababu mwaka kesho hivi ninavyowaambia kuna watu tutawaaga. Kila jambo sina wakati wake. Kwa hiyo kuna watu wanaondoka mwakani na tunakutana nao njiani, tuko nao kwa sasa hivi, lakini mwakani tunaagana nao ila hawajui. Unapaswa ujitahidi sana kuweza kujua ni mambo gani ya kuepuka kwenye mwaka huo. Unajiunganisha na namba umepewa. Nashukuru Mungu kwamba watu wengi sana mwisho wa mwaka wamejiunganisha, nimefanya nao maombi na kuwaelezea mambo ambayo yanataka kutokea, na tumeyablock yale mabaya kwa ajili ya kuruhusu mazuri yapate kutendeka. Watu wanafikiriaga ni utani, lakini kuna watu wataomboleza kwa ajili ya uchumi mwakani, kuna watu wataomboleza kwa ajili ya ndoa zao, kuna watu wataomboleza kwa ajili ya magonjwa, na kuna watu wataomboleza kwa ajili ya kufiwa. Wamo hapo miongoni mwa wanaotutazama watakuwemo. Kuna wengine wanaotutazama na hawatatuona tena. Ni kwa sababu ya kutokujua kwamba nini kinataka kutokea kwenye maisha yako. Njia rahisi ninayoshauri mtangazaji, wanitafute, waangalie namba za simu, wapate taarifa zao, itawasaidia. Lakini pia nimalizie kwa kupongeza timu ya Nabii wa Ishara Tanzania ambayo imesimama na mimi mwaka huu karibu wa 4, wakiwa waaminifu sana na hii madhabahu. Na niwapongeze pia wapya waliojiunga mwaka huu. Tumepokea wageni wapya, yani si chini ya 7 mpaka 8, 10 hivi mwaka huu wameingia wengine. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mlioko katika grupu Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya kupata huduma zote kirahisi na kwa karibu, kwa kumtolea Mungu na kumtumikia Mungu katika madhabahu. Baraka ziwajaze, ziwafurikishe mwaka mzima, mkalindwe na kuneemeshwa katika kila kona ya maisha yenu. Nimefika mwisho.
Amen. Amen. Tunakupenda ila Mungu anakupenda zaidi. Barikiwa.
Amen, amen. Asanteni kwa kutufuatilia. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Thank you.